Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati 'ala ikhtilafi al-lughati falahu al-hamdu 'ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru 'ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma, jemedali wetu, amiri jeshi wetu mkuu, mtume wetu Muhammad, pamoja na ahli zake na masahaba wake kwa ujumla. Siku ya leo ndio siku ambayo tunakusudia kuifanya dua yetu ambayo tuliahidiana ifanyike jana, lakini kwa sababu zisizozuilika tukaiakhirisha, tukaamua tuifanye leo. Na dua yenyewe inakwenda kwa anwani ya Qismu Aba Nasur, ndivyo inavyoitwa dua hii, liajili mahabba wal mawadda, ni kwa ajili ya kutengeneza mapenzi katika ndoa, lakini pia kutengeneza mapenzi katika biashara, kutengeneza mapenzi katika kazi na kila jambo lilokuwa zuri. Ikiwa unamdai mtu lakini ana ugumu wa kukulipa lile deni lako, dua ya leo itahusika katika hayo. Na Jumapili iliyopita nilikugusieni kidogo ya kwamba dua yenyewe tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atudhalilishie malaika watukufu waweze kujumuika pamoja na sisi na kutusaidia katika yale wanayoyaweza, si katika yale ambayo yako kwenye uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuna mambo ambayo yako ndani ya uwezo wake Allah, hakuna mwenye kuyaweza isipokuwa yeye. Lakini yapo mambo ambayo Mwenyezi Mungu amewadhalilishia viumbe wake, wanaweza kusaidizana wao kwa wao na yakawa biidhnihi Subhanahu wa Ta'ala. Na hilo halipingiki. Mahala popote anapotajwa Mwenyezi Mungu, basi huwa wanajumuika malaika. Na hii ni kwa mafundisho ya mtume wetu Muhammad. Tena katika hadithi sahihi Mtume aliposema, ma jalasa qaumu fi baiti min buyuti llah, hawakai watu katika nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, yatluna kitab Allah, wakisoma kitabu cha Mungu, wayatadarasunahu bainahum, na wakifundishana wao kwa wao, illa nazalat alayhimus sakina, isipokuwa watu hao hushukiwa na utulivu, wa hafatuhumul malaika, na huzungukwa na malaika.
Na tunaposema nyumba miongoni mwa nyumba za Allah, si lazima iwe msikiti tu. Mahala popote ambapo pamechaguliwa, hapa ni pahala ambapo Qur'ani inasomwa, dhikri inafanyika, hiyo ni nyumba miongoni mwa nyumba zake Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo siku ya leo tutakuwa tumezungukwa na malaika hapa, na nataraji malaika hao wataitikia amin pamoja na sisi. Na dua yoyote inayoitikiwa na malaika, dua hiyo haina pazia. Kwa nini? Kwa sababu malaika la yaasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale aliyowaamrisha. Malaika wanafanya yale walioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa ni viumbe watukufu wakisema amin, Mwenyezi Mungu tutakabalie dua, dua hiyo haina pazia. Na mimi ninataraji kila mmoja hatonyanyuka hapa isipokuwa dua yake itakuwa makbul. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Dua yenyewe inakwenda yalbani yalbani ya talia ila al-arshi arrahman, ewe uliyepewa uwezo wa kuchomoza mpaka katika arshi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqsamtu wa azamtu alaika, nimeapa na nimeazimia kwako, billadhi khalaqa al-insana, kwa jina la yule ambaye amemuumba mwanadamu. Hapa anayeapiwa ni Allah, haapiwi huyu malaika mwenye kuchomoza katika arshi ya Allah, anayeapiwa ni Allah. Ndio maana tunasema aqsamtu wa azamtu alaika billadhi khalaqa al-insan, ninakuapia kwa yule ambaye amemuumba mwanadamu. Aliyemuumba mwanadamu ni nani? Ni Allah tabaraka wa taala. Wakawana al-akwana, na akautengeneza ulimwengu. Wa adhhara albayana, na akadhihirisha mambo ya wazi. Watakallama bilqurani, na akazungumza kwa Qurani. Mwenyezi Mungu huwezi kumsikia anazungumza kwa sauti. Ukitaka kumsikia Mwenyezi Mungu yuwazungumza ni pale inaposomwa Qurani. Watakallama bilquran. Bayyin lana ma bika wa zayyin lana barakatika. Hapo tunamuomba Mwenyezi Mungu kwa kusema tubainishie ma bina, yale tulionayo, wazayyin lana, na utupambie sisi barakatika, baraka zako. Kwa hiyo dua ya leo watajilaumu wale waliopuuza wakawa hawataki kuja watakapowaona wenzao wanafanikiwa, na mimi naamini tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni insha Allah. Tusemeni tena insha Allah. Nitakapokupa maelekezo ya kutia nia, weka nia. Na jana tulisema kwa mwenye kutaka mchumba ataweka nia ya uchumba, kwa mwenye kutaka kutengeneza ndoa yake, mahaba na mawadda baina yake na mumewe, ataweka nia hiyo. Kwa mwenye kutaka biashara ataweka nia ya biashara. Kwa mwenye kutaka kuitengeneza kazi yake ataweka nia ya kuitengeneza kazi yake. Na manuizi ni kusema, ewe Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. E Mwenyezi Mungu, sikusudii kuchoma bukhuri wala chumvi, isipokuwa ninauchoma moyo wa Muhammad bin Salim kwa mapenzi na mvuto juu yangu mimi Salma binti Hamadi. Huo ni mfano tu, hatumkusudii mtu hapo. Hapo ni mapenzi. Yule unayemtaka jina lake linatangulia, na wewe mwenye kutaka jina lake linakuja nyuma. Lakini kama unakusudia biashara, utasema e Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. Sikusudii kuchoma bukhuri wala chumvi, isipokuwa ninazichoma nyoyo za wateja.
Nyoyo za wateja kwa mapenzi na mvuto juu yangu mimi fulani bin fulani ambaye ninafanya biashara ya chakula au biashara ya nyanya au biashara ya kuuza samaki, utataja biashara yako. Lakini pia yawezekana unamdai mtu na hakulipi, hataki kukulipa, utasema Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. Sikusudii kuchoma bukhuri wala chumvi, isipokuwa ninauchoma moyo wa mdaiwa wangu, wa yule ninayemdai fulani bin fulani, kwa mapenzi na mvuto na kulipa deni langu mimi fulani bin fulani. Utanuia hivyo. Lakini kwa yule mtu ambaye anaomba kazi na analijua jina la bosi wake, lakini kumekuwa na ugumu wa kuajiriwa, pia na yeye anaweza akasema, Mwenyezi Mungu, naelekea kwako katika siku njema hii na katika saa hii yenye baraka, na huenda ndiyo ikawa ni saa ya majibu ya dua yangu. Ya Rabbi, sikusudii kuchoma bukhuri wala chumvi, isipokuwa ninauchoma moyo wa fulani bin fulani kwa mapenzi na mvuto juu yangu mimi fulani bin fulani, aniajiri kwenye duka lake, kwenye ofisi yake, kwenye kazi yake. Maana ya nia ni lile unalolikusudia, lakini kwa sababu ukifuata utaratibu huu na kwa dua kubwa ambayo imekusanya adhkari na auradi, insha Allah tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Amina. Manuizi ni mara tatu, na mara zote tutakapokuwa tumemaliza kunuia, kwa atakayetaka kwenda kuweka furushi la kwanza lenye bukhuri na chumvi anaruhusiwa, jiko limekwisha washwa. Lakini kuna mwingine anasema hapana, mimi nataka nikachomee kwenye biashara yangu, anaruhusiwa kubakia hapo hapo, atakwenda kuchoma kwenye chumba chake cha biashara asubuhi mapema kabla ya jua kuchomoza, atachoma. Nyota njema huonekana kabla tului shamsi, kabla ya kuchomoza jua wewe utachoma kwa manuizi. Lakini hata kwa yule ambaye ataka kutengeneza mahusiano baina yake na mumewe, si lazima achomee hapa, anaweza akachomea hapa au akaenda akachoma huko nyumbani, ruksa pia. Hata kwa yule anayetaka kutengeneza mahusiano kati yake yeye na bosi wake pia anaweza akachomea nyumbani. Kwa yule anayetaka kuchomea hapa atachomea hapa, na ndio maana jiko lipo. Kwa hiyo tutaweka nia mara ya kwanza, kisha tutapeana ruksa kuchoma kwa wanaotaka kufanya hivyo. Lakini kwa yule ambaye hataki kuchomea hapa atabaki hapo hapo, kisha tutaendelea na kisomo. Yule atakayechoma atakuwa amemaliza kuchoma, atarudi. Kwa hiyo nia ya pili itamkuta hali ya kuwa amekaa kitako, atanuia tena. Na nia ya tatu atakuwa amemaliza kuchoma, itamkuta hali ya kuwa amekaa kitako. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tutakayoyafanya hivi punde, Mwenyezi Mungu ajaalie kabuli. Tusemeni amin. Amin. Tusemeni tena amin. Amin. Lakini hatutoacha kukumbushana juu ya dua yetu inayoitwa dua utamkini, dua ya kumwomba Mwenyezi Mungu atuimarishe na atumakinishe kwenye milango yetu ya mali na milango yetu ya biashara na milango yetu ya ndoa na milango yetu ya kazi. Dua itakayoambatana na pilau dawa, pilau ambalo litapikwa kutokana na kombe zilizoandikwa ayatu tamkin. Pilau dawa ataipata yule atakayekuwa amejiandikisha. Wewe ambaye hujajiandikisha utaruhusiwa kuja kwenye dua, lakini hautopata pilau dawa. Kwa atakayejiandikisha atapatiwa kombe lake, lakini pia atapewa na hiyo pilau dawa. Jana nilikujulisheni kwamba dua hii tunakusudia kuifanya tarehe 9 mwezi wa 7. Tarehe 9 mwezi wa 7 dua hii itafanyika hapa.
Watu watapatiwa kombe zao, lakini pia watapatiwa pilau dawa. Siku hiyo hatuna sahani za kutosha, kila mmoja atakuja na sahani yake, lakini atarudi nayo nyumbani. Hatuhitaji kubaki na sahani ya mtu. Na kadi insha Allah Jumapili ya tarehe 2, baada ya hii Jumapili ya kesho, Jumapili inayofuatia, Mwenyezi Mungu akitujalia, tutakuja kugawa kadi hapa. Kadi zitagawiwa hapa. Kwa hiyo tutazigawa kadi ili kila mmoja atakapokuja ili apate kukabidhiwa kombe lake na pilau dawa, ataonyesha ile kadi. Ukishaonyesha ile kadi itachukuliwa, utapatiwa kombe, utapatiwa pilau dawa. Baada ya kuwa sasa umekabidhiwa ile kombe la pilau dawa, baada ya kuliwa lile pilau, ndipo pale sasa tunapeana maelekezo. Kishaliwa ile pilau, tunapeana maelekezo nini unachokwenda kukifanya kupitia hilo kombe. Kwa hiyo nasisitiza watu wajiandikishe. Na hiyo hiyo tarehe 9 ndiyo tutatangaza ile khawasi ya dua ya ndoto inafanyika lini, tutatangaza. Jana hatukutafsiri ndoto na leo hatutotafsiri ndoto kwa sababu hili zoezi ni zoezi kubwa, na sintopokea ndoto mpya mpaka nizitafsiri zile nilizozipokea. Kwa hiyo kama una ndoto yako wewe itunze, nikishatafsiri hizi nilizozipokea, kisha na wewe utakusanya ndoto yako na itatafsiriwa. Tusemeni inshallah. Tusemeni tena insha Allah. Idi inatarajiwa itakuwa ni siku ya Alhamisi, si ndivyo? Lakini kuna wengine Idi itakuwa ni siku ya Jumatano. Kwa hiyo Ijumaa ijayo hatutokuwa na dua hapa, kwa sababu tutakuwa katika ayamu tashriki, yale masiku ya kuanika nyama, tunaendelea kuchinja tu. Manake tutachinja Alhamisi, Ijumaa kutachinjwa na Jumamosi kutachinjwa. Kwa hizi siku zote hakutokuwa na dua, na hata hiyo Jumapili hatutokuwa na dua tena. Hapa niseme zile kadi tutazigawa Ijumaa itakayofuatia na Jumamosi itakayofuatia, kwa sababu Jumapili ya kesho ni tarehe 20 na ngapi? 25, si ndivyo? Jumapili itakayofuata itakuwa ni tarehe 2, si ndivyo? Hatutokuwa na dua. Kwa hiyo kadi tutaanza kugawa siku ya Ijumaa, ambapo siku ya Ijumaa itakuwa ni kati ya tarehe 7 hivi, si ndivyo? Na Jumamosi tarehe 8, Jumapili hapa ndio tunakuja kwenye pilau dawa, tusemeni inshallah. Kwa hiyo kadi yako njoo uchukue Ijumaa na Jumamosi, sio hii inayokuja hii ya kesho kutwa hii ya siku ya Idi. Ijumaa ile baada ya Idi. Kwa hiyo ieleweke kwamba Alhamisi hatutokuwa, Alhamisi ndio itakuwa ni siku ya dua, Ijumaa ni mapumziko baada ya Idi, na Jumamosi ni mapumziko, na Jumapili pia ni mapumziko. Kwa hiyo Jumatatu inapoanza, Ijumaa ndio tunatoa kadi na Jumamosi, ambapo Jumapili tarehe 9 itakuwa ndio siku ya dua ya pilau nini? Pilau dawa. Sasa weka sherehekee Idi, jisahau, usijiandikishe, utalishuhudia, utalila kwa macho hilo pilau. Na tumempata mpishi maridadi kweli kweli wa kutupikia pilau ambalo ni muadabu, pilau lililokwenda shule. Sio tu pilau dawa ukadhani unakula ladha yake ni ya kidawadawa. Ni pilau yenye ladha kweli kweli. Na inshallah tutaandaa wanyama na watachinjwa hapa, tusemeni inshallah. Kwa hiyo sasa, kwa wale ambao hawajapata jana karatasi, wewe ambaye ulipata usije, hawajapata jana karatasi waje wachukue ili tuingie sasa kwenye dua. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.